Alisha Banikamwe, afisa habari wa wananchi Young Africans, ameweka wazi kile ambacho kinaendelea South Africa na maandalizi au mazoezi yanaendelea, wachezaji wakiwa wamegawa pande mbili kufanya mazoezi hayo zaidi kujiandaa na michezo miwili ambayo iko mbele yao. Tunajua na mchezo dhidi ya TS Galaxy, lakini mchezo wa kutamatisha ziara yao wakiwa huko South Africa, mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Hivyo maandalizi ya kimazoezi yanaendelea kuelekea hiyo michezo, lakini kubwa zaidi mengi yanazungumzwa namna ambavyo kocha Miguel Gamondi ambavyo ana kikosi ambacho ni kipana chenye ubora wa kiasi kikubwa, kikosi ambacho kinampa yeye wigo mpana wa kuchagua nani aanze naye na nani asianze naye, na wote wakampa matokeo ambayo ni bora zaidi kwa upande wake, kwa kile kitu ambacho anakihitaji kukivuna kunako mchezo ambao atakuwa anauendea. Hivyo ndivyo ambavyo ipo kutokana na sajili ambazo pia zimeongezwa katika kikosi cha Young Africans, wachezaji ambao wana experience kubwa ambao wamepata nafasi pia kucheza kunako mchezo wa jana, wakaonesha yale ambao walionyesha, lakini licha ya kwamba hakuwepo Pacome Zouzoua hadi Aucho, lakini bado kikosi cha Yanga kilionekana kuwa imara bila kulegalega kwa namna yoyote ile, hivyo kuonekana kama Young Africans bado iko imara na imezidi kuwa imara zaidi kutokana na ongezeko la wachezaji ambao wameingia kunako dirisha kubwa la usajili hili ambalo bado halijaweza kutamatika. Jean Othos Baleke akionyesha yake, Clatous Chota Chama akionyesha kwake pia, lakini zaidi wachezaji mbalimbali ambao walipata nafasi. Prince Dube pia alipata nafasi ya kucheza na kuonesha kile ambacho yuko nacho, japo bado 100% hawajionyesha. Ilikuwa ni mchezo wa kwanza ushindani kwa upande wao, michezo miwili iko mbele kuendelea kutazama nini hasa wako nacho kwa upande wao. Asante kwa kutajua Mtanange TV zaidi. Maoni yako ni muhimu, unaweza kutoa maoni yako pia, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Mtanange TV.